Bila malipo. Serikali itaweka pesa katika day secondary school ndio watoto wa secondary school wasome. Number 3, mambo ya insurance ile ilikuwa inaitwa NHIF, tuirekebishe vizuri ikuwe ya kusaidia Wakenya. Hii inaitwa SHA ni mnyama ambaye haifanyi kazi. Number 4, hao wafanyikazi wote ya serikali tutaregesha heshima ya payslip, ndio usikuwe ati wewe unafanyia serikali kazi peke yake, ati unakatwa zaidi ya 40%, unakuwa wewe huna purchasing power. Lazima ile makodi zote zimewekwa ambaye zinaumiza Wakenya, lazima turekebishe. Number 3, number 5, lazima turegeshe mambo ya sheria. Tumeona ya kwamba Kenya imeharibika. Goons wanatembea na gari ya polisi kupiga watu. Goons wanaenda kanisa kuumiza wamama na watoto. Hii ni maneno ambayo hatuwezi kubali. Hatuwezi kubali goons wakuwe ndio wanatawala katika Jamhuri ya Kenya. Lazima hao goons wote wakamatwe na wasikubaliwe kunyanyasa Wakenya na kuhangaisha hawa. Kwa hivyo sisi tuko na mpango kamili, mpango kabambe ya kurekebisha Kenya na hasa kurekebisha uchumi wa Jamhuri ya Kenya.
Affordable housing. Affordable housing, umezungumzia swali la affordable housing na ulikuwa mmoja wa viongozi kwenye serikali ambao ulitetea sana haswa huko Embu.
Ya mwisho.
Hivi sasa kuna wale, wakati huo kuna watu walikuamini wakawekeza kwa affordable housing, wamelipa pesa, wamewekeza hapo, ila saa hizi unasema affordable housing sijui mtafanya vipi. Yule mtu alikuamini at that time na akawekeza hapo, what are you telling him about affordable housing?
Unajua Jeff Kirui, sisi ni viongozi na tunaongoza watu. Mpango ya housing William Ruto alikuwa ametueleza na ilikuwa tunaona ni mpango mzuri, na mimi nilikuwa naipigia debe nikiamini ni mpango mzuri, lakini tumefika kwa wananchi wamesema hawataki. Unajua sasa lazima usikize wananchi. Chama yetu ya DCP inaitwa Sikiza Wananchi. Wananchi wanasema sio kazi ya serikali kujenga manyumba. Kazi ya serikali ni kujenga barabara, kuweka maji, kuweka stima, kuweka sewage, kuleta usalama na kusaidia watu kufanya biashara bila kusaidiwa. Nyumba mtu aachiwe nafasi ajenge ile nyumba ambayo inafaa. Hivyo ndivyo Wakenya wanasema. Na mimi nilienda kwa rais nikamwambia hii mpango ya housing, mimi nimetembea nasikiza watu rais, watu hawataki. Nasema hapana, you don't have to do what is popular, you do what is right. Nikamwambia I agree with you to a certain extent, but kama majority ya wale walikuchagua, wale walikupatia nafasi ya uongozi, don't think that is right, you cannot insist it is right. Lazima urekebishe. Na mimi nasema kiongozi lazima asikize wananchi. Unaweza kuwa na mpango, unafikiria mpango mzuri, lakini wenye kubenefit kwa hiyo mpango wa kuambia hapana, hii plan umelete haifai na hatutaki, sisi tunataka tufanye ABCD. Lazima urekebishe. Na ndio nasema kama rais angekuwa akiketi na wazee wale nilitaja, wangempatia feedback kwa raia. Unajua hii wazee wanaketi na watu, na wakuwe ni wazee wako na mali yao, si mabroka, hakuna kitu wanahitaji. Wakuja mwambie rais kule vijijini ile mazungumzo iko, hii maneno ya nyumba watu hawataki, asikize vizuri. Sasa rais hana mambo watu ya kumwambia, wale yako nayo ni mabroka au ni watu ya kutafuta biashara. Mimi peke yake ndio katika serikali yake nilikuwa na siogopi kumwambia ukweli, na nilikuwa namwambia na heshima, namwambia rais, hii wananchi hawataki, tafadhali turekebishe. Sema hapana, wacha.
Umesema ulikuwa ukizungumza kwa heshima, ila umejitokeza hadharani ukasema kuna wakati karibu mpige kofi. Sijui hilo unaweza ita ni heshima ama ilikuwaje ikafikia wakati karibu mpige kofi?
Ya, sasa iko siku moja amenitukana pale kwa airport, alikuwa anaenda China, iko Chief of Defense Forces hapo General Kahariri, iko Felix Koskei, iko Kindiki hapo, ananitukana majina chafu. Nikamwambia usinitukane mbele ya hawa, si ndio? Kama unataka kunitukana si acha hao watoke unitukane mwanaume kwa mwanaume. Mimi niko, I am older than him.
So ulikuwa tayari kupigana?
I am older than the president. No, no, no. I'm saying I'm older than him by 1 year. So mimi ni kiongozi, mimi pia ni mzazi, pia mimi ni mtu ameheshimika na watu wengi. Huwezi kunitukana kama mtoto ati kwa sababu wewe ni rais. Mimi pia nilichaguliwa kama yeye. So lakini mimi sikutaka kumjibu, nikamwambia rais, hakuna haja unitukane mbele yao wafanyikazi yako.
Sawa mheshimiwa, niruhusu nikuulize swali moja.
Yeah.
Umekuwa ukizungumzia mara kwa mara machafuko yaliyotokea mwaka wa 2007 baada ya uchaguzi.
Ndio.
Na ukasema kwamba rais ni muuaji, aliua watu pale Kiambaa. Mheshimiwa, unajua vizuri jamii hizi mbili ambazo zilikuwa na shida huo wakati, kwa sasa hizo vidonda vimepona.
Ndio.
Wewe kama kiongozi unapozungumzia mara kwa mara, hauoni kwamba unaamsha vidonda ambavyo vilikuwa vimepona?
Ni kweli, ni kweli. Mimi nakubaliana na wewe. Hiyo maneno ya Kiambaa yote tulisamea rais na watu wengine na tukawachana na tukasonga mbele. Lakini saa ile Murkomen ametumana kanisani, watu wamepigwa kanisani, wa mama na watoto, watu wanaanza kukumbuka ile kidonda. Unajua kidonda inatakiwa ipone, lakini ikipona unakuja unatoa ile ngozi, hiyo kidonda inarudi. Hii debate ya Kiambaa imerudi kwa sababu mara tatu sasa pale PCEA Mwiki wakora wamekuja kupiga wamama na watoto na sisi kanisani, mpaka wa leo hakuna mtu ameshikwa. Tumeenda pale PCEA Kariobangi, unasikia watu wamepigwa kanisani na tear gas na polisi, mpaka wa leo hakuna mtu ameshikwa. Pale ACK Witima Church Othaya, maofisa 12 ya polisi wamekuja na Land Rover, Land Cruiser 2, wamekuja na AK47, wamekuja na tear gas, wamepiga watu kanisani risasi, wamepiga tear gas. Watu wameanza kusema, kwani hii maneno Ruto walifanya huko Kiambaa imerudi tena? Mimi sio mimi nimefufua kidonda, William Ruto na Murkomen ndio wamefufua hii kidonda.
Lakini
Wakitaka ipoe, hapana, lazima sisi tuongee.
unaposema yeye ni muuaji, wewe ni kiongozi, una ushahidi kwamba yeye ndiye alifanya mauaji?
Mimi nakuuliza, hiyo watu walikuwa Kiambaa waliuawa ama kuuawa?
Nani aliuawa?
Mimi nauliza waliuawa ama kuuawa?
Waliuawa.
Hiyo ni mauaji, si mauaji?
Nani aliuawa?
Mimi nauliza, ngoja,
Unaposema president aliua, je, uko na evidence kwamba yeye ndiye alifanya hiyo mauaji?
mimi nasema hii watoto wamepigwa risasi, na amesema watoto wapigwe risasi kwa mguu. Nani amesema? Nani amesema watu wapigwe risasi kwa mguu?
No, tunasema ya.
Ngoja, wacha kutoka. Hii yote mauaji ni mauaji. Na hii maneno ndio imefufua mambo ya Kiambaa. Kama wanataka hii mambo ya Kiambaa ipoe, wawache kuua watoto, wawache kusema watoto wapigwe risasi kwa mguu, wawache kutuma wauaji kanisani kuua watoto na akina mama. Unasikia? Hawa wenye usalama akina Murkomen na wengine ndio wamefufua hii debate, na hii debate haitaisha. Hii debate itaisha wale watu walivamia watu kanisani wakishikwa. Wakishikwa, serikali ijiondoe, watu wapelekwe kotini kwa sababu walionekana, polisi walionekana. Lazima sisi tutakumbuka ile ilifanyika. Unajua kitu ikifanyika ambayo inafanana na kitu ilifanyika 20 years ago, lazima ukumbuke ile ilifanyika wakati ule.
Alafu Riggy G, wacha bado turudi mambo ya Rift Valley. Ikiwa umesema tofauti zako na Rais William Ruto, hiyo ni yenu peke yenu, haihusiani na jamii, sivyo? Mbona siku hizi wakati wa unafanya campaign hujatembea sana Rift Valley venye ulikuwa unakuja kitambo?
Asante sana, asante sana. Why sijatembea Rift Valley? Rais ananipiga nyumbani. Nikienda kanisani anatuma wahuni wananipiga. Anatuma polisi wananipiga. Mimi nimepigwa mara 24. Sasa kama ananipiga nyumbani na nikija kwa Wakalenjin, mimi nataka niulize swali. Mingi ni ananipiga nyumbani na mimi nauliza, siku William Ruto amekosana na Uhuru Kenyatta, alikuja mlimani for 5 years. Hakuna siku hata moja Rais Uhuru Kenyatta alimtumia watu wampige. Hakuna hata siku moja alipigwa na wahuni. Hakuna hata siku moja alipigwa risasi. Hakuna siku hata moja alipigwa tear gas. Sisi alitufukuza. Mbona anatufuata mpaka nyumbani? Anatufuata mpaka kanisani, kutupigia ndani ya kanisa, kutuua. Sasa watu walikuwa na wasiwasi, wanasema kama wanatumana uwawe kanisani, nyumbani mlimani, ubaya ni kwetu nyumbani Nyeri. Kama watu ya serikali wametumana upigwe ndani ya kanisa nyumbani, na ukienda Kericho na ukienda Nandi. Lakini nimeambiwa na watu ya nyumbani, wewe ni Mkenya na wewe ni kiongozi, hao Wakalenjin walikupigia kura, hawaja kukosea, tembea waende watembelee. Kama watakupiga, tunataka tuone, tujue kama shida ni Wakalenjin ama ni William Ruto, kwa sababu vile wewe umetueleza Wakalenjin hawana makosa. Mimi naambia watu ya mlima, msilaumu Wakalenjin kwa hii shida tuko nayo na William Ruto. Hata jana wafanyabiashara Githurai wamebomolewa, wameumizwa. Watu wakitaka kulaumu Wakalenjin, nikasema hapana, Huyo ni mtu mmoja, ni William Ruto. Sasa wazee wameniambia na mabishop, ndio tuelewe na tufafanue kabisa shida yetu kama ni jamii ya Kalenjin ama ni William Ruto. Tunataka uanze kutembea huko kwa sababu hiyo watu walikupenda, tulikuona huko, anza kuwatembelea. Sasa siku ya Jumatatu nitaenda Kisii, naenda kusaidiana hapo na Dr. Fred Matiang'i. Tumeenda huko mambo ya one term, tunaenda kunyorosha maneno huko na tuelewane na jamii ya Wakisii. Nikipita nitapita Mlot, nipite Longisa, nipite Bomet, nipite Sotik, niendelee Kericho, niendelee Kerenyo huko Kisii. Kama nitapatana na watu wa Kipsigis wako kwa hizo matown asubuhi kutoka saa 4, mimi nitawasalimia. Ningetaka kuona kama watanipiga. Mimi sidhani wa Kipsigis watanipiga kwa sababu sijawakosea. Mimi nimekuwa mtu ananipiga nyumbani kwetu. Wazee wametaka kuona wa nyumbani na mabishop. Kama hao wa Kalenjin wako na shida na wewe ama na William Ruto. Wameniambia tembea. Wameniambia tembea kwa Wakalenjin. Wakikupiga ni sawa, wakikuua tutazika wewe nyumbani, hakuna shida.
So nikuelewe vizuri mheshimiwa, so mikutano yako ambayo umepanga kwenda eneo la Rift Valley, si eti kwamba umepanga kwenda kuzungumza, unaenda kupima kama jamii na watu wa Kalenjin,
Kwa hivyo mimi nitatembea. Mimi ningependa kuongea na watu ya Wakalenjin kwa sababu lazima niwatetee.
lakini vile umesema
Ngoja, hiyo ni kwa sababu ameniambia.
no.
Sasa wazee wamenipatia encouragement. Mimi nitaka kwenda, ninaogopa. Because hao Wakalenjin hawana mtetezi. Wabunge wamenyamaza. Senator wamenyamaza. Nani atatetea hawa? Mimi natetea Wasomali. Hawakunipigia kura. Watu walinipigia ni Wakalenjin. Nimeamua kuanzia going forward. Na niko na project hapo, mkinipatia nafasi nitazungumza ile imekwama. Hakuna mtu anawasikiza. Mimi nimeona hapa Ikulu ma delegation wanafika. Watu ya Kiambu wanakuja hapo wanaongeleshwa, kila mtu 10,000 wanaenda nyumbani. Watu ya Meru wanakuja wanaenda nyumbani. Watu ya Kakamega hakuna siku delegation ya Kericho imekuja. Hakuna delegation ya Nandi. Si hata hao wakuja wapewe 10,000 10,000 wakule, kwani wakikula watajikuna. Hao walipigia Rais William Ruto. Amefungua State House kwa kila mtu. Anawasikiza shida zao. Anawapea pesa. Hata hao Wakalenjin walimpigia kura, kwani hata hao wakija hapa waende Eldoret State Lodge, hata hao wapewe 10,000 10,000 waende nyumbani, iko makosa gani? Hao wa Kipsigis wako karibu na hapa Kilgoris, wakuje wapewe kila mtu 10,000 10,000 waende nyumbani. Unajua ile kitu mimi sikubaliana na William Ruto ni kuchukua hii watu ya nyumbani hivi hivi. Unajua tulikuwa na yeye nikamuuliza, tulikuwa na yeye Kericho, anaulizwa na watu ya Kipsigis, wapi maendeleo yetu? Yeye anasema bana, hiyo ni ya nyumbani. Ng'ombe ya nyumbani nitalete, msikujie mimi mwenyewe nitalete. Akifika Nandi anasema hivyo, akifika Baringo anasema namna hiyo. Sasa hii ng'ombe wamengoja 14 years, alikuwa deputy president for 10 years. Okay, akakuwa na matatizo. Hii miaka 4, hii ng'ombe ya Wakipsigis, hii ng'ombe ya Wanandi, ya Watugen, ya Marakwet, ya Keiyo itafika siku gani? Mimi going forward, tulikuwa mimi ndio nilikuja Economic Forum, na lazima sasa nitetee hii watu yangu ya nyumbani, because mimi ndio niliwaahidi on behalf of William Ruto pale Iten, tuliahidi ya kwamba tukichaguliwa stadium ya Kamarini itajengwa. Mpaka wa leo contractor alikuja akaondoka. Sasa mimi nisipoongea hiyo, hakuna mtu anaweza ongea huko. Senator hawezi ongea, MPs hawezi ongea, labda yule MP Kipchumba wa Marakwet West, mwanaume kamili, aliambiwa nifukuze ofisi akasema sijafanya makosa yote, akakataa. Labda huyu anaweza ongea. Watu wao wanangoja stadium ya Kamarini, nani ataongelesha hawa? Hii maneno ya 64 stadium inaenda tu pole pole, imekwama. Nani atazungumza juu yake? Nikuulize hapa Bomet, kwa sababu nilikuwa hiyo kitu watu wamenitumia kutoka huko. Nikuulize mambo ya majani chai. Siku William Ruto amenipatia nafasi, na mimi nilimuuliza nikasema, my brother, nataka nisaidie hii watu ya mlima na hii watu ya Rift Valley. Hii mambo ya kahawa na majani chai na maziwa unipatie, ning'ang'ane naye. Nikang'ang'ana kahawa nikanyorosha, inalipo mzuri. Majani chai nilikuwa nimeanza vizuri. Nilipoondoka hiyo kazi imekwama. Mwaka huu bonus ile imelipwa chai watu ya Nandi na watu ya Kericho is the lowest since independence.
How will you fix that?
No, ngoja kwanza. Si lazima kwanza niwatetee. Umesikia Aaron Cheruiyot akiongea? Umesikia Cherargei akiongea? Watu ya majani chai in Rift Valley Are suffering. Have you heard William Ruto akisema chochote? Umesikia huyu maseneta na MPs wakiongea? I must speak for them. Huyu mtu ya Ruto anaitwa Sapraro, umesikia akiongea hiyo maneno? Mimi sasa, hao watu walinipigia kura. Mimi I had a solution to fix the tea problem. Na nilikuwa nimeanza, nilifanya 2023, nikafanya tea conference hapo Kericho. Na tukasikizana mikakati ile yote tutaweka ndio majani chai ipate bei sawa sawa. Rais ameharibu, ameenda kuingilia masuala ya Sudan. Ameenda ameingilia masuala ya Sudan, ameenda kuunga mkono muasi anaitwa Hemeti. Wanafanya biashara. Serikali ya Sudan imekasirika. Sisi tulikuwa tunauza 15% chai yetu katika Sudan, wamekataa kununua. Chai inaoza Mombasa. Watu wetu wakulima wa chai wamepata shida. Mimi mwenyewe nataka niahidi watu ya Nandi, watu ya Kericho, watu ya Bomet ambaye ni wakulima hodari ya majani chai. Mimi niko na solution ya chai na nilikuwa nimeanza vizuri na ilikuwa inaenda vizuri. Ukienda pale pahali naitwa Bomet, Rais alikuja hapo akaahidi barabara kutoka Chebole mpaka Kipketi mpaka Koita, kutoka Sacheron mpaka Sigor, kutoka Kapkwen mpaka Obtuyo, kutoka Sotik mpaka Cheplanget, kutoka Silibwet mpaka Kiptagish, Olenguruone, Bobo mpaka Mauche. Hiyo barabara hakuna. Sasa wale yule maseneta wako pale, hakuna mtu naongea. Wabunge hakuna mtu naongea. Rais haendi hapo. Christmas alikuwa Kilgoris. Chukua ndege kila siku anaenda Migori, anarudi. The following day Homa Bay. The following day anaenda, si angeangusha ndege hapo Bomet, hapo ni karibu na Kilgoris, aulize hii wa Kipsigis mambo yenu imefika wapi? Yeye anashughulikia watu ya ODM kwa sababu ya kura. Hii ya Bomet anajua iko kwa mfuko, hana haja naye. Sasa hizi barabara nisipotetea hii watu watatetewa na nani? Mimi nikuulize swali. Mambo ya damu ya Bosto, rais aliahidi imekwama. Mambo ya Mau, alisema ile watu walifukuzwa ataongea na family ya former PC Isaiah Cheluget, hao watu wakuwe settled. Hiyo maneno imenyamaza. Sasa hao watu watatetewa na nani? Niulize sasa, kama sasa nimeangalia pale Narok, ya? Pale Narok, na ni kitu ambayo inaumiza watu sana, hasa wale jamii ya Kipsigis. Nikuulize sasa, hao watu pale shamba, pale farm inaitwa Angata Barikoi.
Yes.
Nikuulize, ngoja niulize. Hao watu wamevamiwa pale, shamba imesukuliwa, inataka ikue ya sukari. Hao watu zaidi ya 4,000 wamepigwa risasi, watu 5 wamekufa, watu 16 wamejeruhiwa. Hao ni Wakipsigis. Umesikia Aaron Chote ameongea? Umesikia mjumbe ameongea? Hii shamba ni ya Wakipsigis, wameishi huko for all those years since independence. Wamefurushwa. Imekuwa sasa ni shamba ya mtu binafsi aweke factory ya sukari.
Mheshimiwa Rigathi,
Hawa watu wamefukuzwa kwa hii mashamba, wale wameuawa watatetewa na nani?
Mheshimiwa Gachagua, ukweli umesoma hiyo list kweli. Sema hayo mambo haijafanyika. Je, unataka nani afanye? Kwa sababu relationship yako na president kwanza iko chini. Wewe umesema kwamba uko na hasira na yeye au uko pamoja naye, na wewe ni mtetezi sasa wa Kalenjin. Je, na unataka haya barabara itengenezwe, hiyo mambo ya chai ionwe, haya mambo yote ambayo umeongelea hapo. Je, unataka nani afanye hayo mambo?
Si rais atafanya?
Atafanyaje na mko in the same?
Sio lazima afanye kwa sababu ananipenda. Afanyie hao kwa sababu wanalipa kodi. Hawa wa Kipsigis wanalipa kodi, they are taxpayers. Hawa wanatakiwa wajengewe barabara na sio favor, ni haki yao. Lakini mtu ya kutetea hawa ako wapi? Rais mwenyewe hana haja na hii watu, ako huko kwa Wajaluo akitafuta kura. Hawa watu ya nyumbani amesahau hawa. Wabunge hawaongei, senator haongei. Sasa mimi nimeamua, mimi sina pesa ya kujenga barabara, lakini niko na sauti ya kusema hawa wa Kipsigis wamedhulumiwa. Watu ya Kericho walikuwa na waziri wamenyang'anywa, imepeanwa kwa ODM. Wanatakiwa warudishiwe waziri yao.
Mheshimiwa Rigathi, Kenya ina kabila zaidi ya Kikuyu na Kalenjin, na sijasikia jambo lolote ambalo umezungumzia linawakuza labda Waturkana, kwa sababu you want to come out as an alternative leadership, lakini agenda ndio tunangojea kujua ya kwamba kama unasema kwanza tunashughulikia wale watu ambao walitupa kura mingi, Kikuyus and Kalenjins.
Madam.
Umekuja ukasema wewe ni mtetezi wa Kalenjin, which is good. Kama unawatetea wa Kalenjin, umetafuta vizuri sana yale mambo ambayo labda aliahidi na hajafanya. Swali langu ni je, kama leo utachagua kuwa rais, community ile iko na idadi chache ya watu na labda hawaja kusupport, because presidency is a symbol of national unity. It is not about rewarding loyalties who voted for you. So watakuamini aje leo waone? The other time I heard you saying you are 6 million votes now in Central Kenya. Kama 6 million in Central Kenya watakuvotia leo kwa president, na labda milioni 2 wakuvotie kutoka kwa Wakalenjin, Waluhya watakuwa upande gani, especially now that you have come out as a leader who rewards loyalties before Kenyans?
Madam, leo tumeita radio za Wakalenjin, tunaongea na Wakalenjin, hatujaita Waturkana. Siku niliongea na watu ya Somali, sikuongea mambo ya Wakalenjin, niliongea na
But you are addressing Kenyans as a national leader.
ngoja kwanza. Siku nilitaka kuongea na Wasomali, hawakuniuliza mali mambo ya Wakalenjin. Sijaita Citizen, nimeita Wakalenjin, naongelesha Wakalenjin leo. Hii ni siku yao. Nilikuwa naongelesha Wasomali, juzi nimeongelesha Wakikuyu. William Ruto alikuwa pale Sagana, aliita radio za Wakikuyu akaongelesha Wakikuyu, hakuulizwa swali ya Wakalenjin. Waturkana nitaongea na hawa. Juzi nimekuwa na radio ya Wamaa, nimeongea na Wamaa. Mimi naongea na watu kulingana na shida zao, na ni Wakalenjin wameniuliza, wewe umekuwa ukiongea na Wakikuyu, umekuwa juzi umeongea na Wamasai, the other day umeongea na Wasomali, sisi na tulikupigia kura, utaongea na sisi nini?
Mheshimiwa, nakurejesha kidogo.
So mimi leo, mimi nataka leo madam tuongee mambo ya Wakalenjin, kwa sababu radio tumeita leo ni ya Wakalenjin, ndio wanasikiza.
Nikubalie basi nikurudishe. Nikubalie tu nikurudishe nyuma.
Asidhani Waturkana wanasikiza hizi radio leo.
No, nikubalie nikurudishe nyuma kidogo. Umesema ya kwamba tofauti zako na President William Ruto, kwa sababu hii conversation tangu tuanze lazima itamalizikia kwa makosa ya president. Swali langu ni kwamba the fallout was because haukupewa what you agreed kama jamii. Sasa swali langu na ile jambo tunataka kurudi pale so that next time you form the next government hakutakuwa na fallout na kukuwe na representation ya Wakenya wote kutoka kila kona ya Kenya.
Hapana. Nafikiri hujanisikiza vizuri. Mimi nimekueleza hatukukosana na William Ruto. Kukosa kupewa ile tuliahidi is one reason. Kuua watoto is the biggest reason. Wale wa Gen Z. Kudanganya Wakenya is another reason. Ahadi za uongo is another reason. Kuharibu masomo is another reason. Kuharibu matibabu. Reason ya mimi na William Ruto kukosana ni zaidi ya 20. Wewe unaongea tu moja ati hatukupewa ile tunataka. Hiyo ni one reason. Lakini reasons ni mingi. Na nimekueleza vizuri, I took time kukuelezea ni kwa nini ambaye tulipitana. So wacha tu nikuulize sasa pale nimekuambia sasa, kama tulipokuwa tunafanya kampeni, William Ruto alikuwa anasema mambo ya Arror na Kimwarer, tukichukua serikali nikiweka Biblia chini, within 6 months Arror na Kimwarer itakuwa imejengwa. Sasa ni mwaka 4, hakuna kitu inaendelea, hata zile barabara za kwenda huko hakuna. Hii maneno ya ahadi za uongo mpaka nyumbani. Unajua unaweza hata kuwa excused labda ukidanganya wengine, lakini watu ya nyumbani pale kwa boma, at least ile maneno umeahidi hao watu ya nyumbani ufanye.
Do you think there is anything successful that this administration has done?
Kuna mambo tulifanya na ilienda vizuri, na nilisikia rais hata hataki kutaja, mimi ndio nilimsaidia. Mimi ndio nilisimamia registration of farmers katika Jamhuri ya Kenya, nikaita ma DC na tukafanya na tukaanza kupeana fertilizer. That's a good thing, na tunasema heko kwa serikali. Fertilizer ya 2500 mtu apate haki yake. Lakini nikamwambia rais, na akaniingilia sana, nikamwambia kupeana fertilizer ni sawa, mazao imeongezeka ya mahindi, lakini bei iko chini. So what is the use ya kusaidia watu wazalishe mazao alafu bei ya mahindi iko chini? Mimi nilikuwa namsukuma rais, baada ya kufanya research nikamshauri ile maneno yananunuliwa na National Cereals and Produce Board, because of the cost of production which is almost 3,800 per bag, hii wakulima ndio tuwainue, tuweke minimum ya 5,500. Unaona? Akasema hapana, haiwezekani. So fertilizer ilifanyika, lakini ukiangalia the end result, it's not helpful. Umepunguziwa bei ya fertilizer.
Umetumia mazao imekuwa mingi. Okay? Bei ni mbaya, imeshuka, mabroka wameshukisha bei. Inakuwa ni ile inaitwa zero sum game. Unaona? Lakini mimi nasema ile shida iko mingi sana ni ahadi za uongo. Hiyo ni shida kubwa sana. Number 2 ni hii maneno ya masomo. Today ukiuliza kama mtapata masimu, watoto wako nyumbani wa grade 10 hawajaenda shule ni wengi sana, kwa sababu shule walimu wanasema lazima ulipe. Rais amesema hata kama huna uniform, hata kama huna pesa, peleka mtoto. Wakifika shule wanaambiwa haiwezekani, because anaongea kitu na ni kitu ya uongo. Kusema ati mtoto anaweza enda shule bila uniform na bila school fees, hiyo ni kudanganya Wakenya, because hakuna mwalimu atakubali, kwa sababu lazima hiyo mtoto akule, lazima hiyo mtoto ajulikane anakaa namna gani. Watoto hawezi enda shule bila uniform wakae huko. Tukiangalia mambo ya university, kabla sisi kuchukua serikali kulikuwa na HELB, Higher Education Loans Board. It was working. Watoto wote wa university walikuwa wanapata pesa wanaenda kusoma. Rais akakuja akabadilisha, akapata some advisors hapo wakamdanganya, watu wako hapo wanajiita wataalamu, juzi wamefukuzwa na koti, wakamchanganya, akakubali, akalete a model of a financing model. Watoto wengi wako nyumbani. That is a problem. Na hiyo ndio shida iko, na iko Kenya kila pahali, hata kwa Wakalenjin hiyo shida iko.
So asante sana kwa kujibu haya swali, kwa sababu tunaona muda unakimbia. Kuna jambo ambalo tungependa kurudia kwa sababu ni vizuri kweli tuongelee.